Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Tukiwa tunakwenda kutimiza sera yetu inayosema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo nakwenda kufundisha jinsi ya kutumia pH meter kama hii hapa. Mimi ninayo hii hapa, nimepata kama hii. Nimekaa nayo muda mrefu sana toka niinunue. Nilikuwa naangalia namna gani naitumia. Nilikuwa nashindwa namna gani kuitumia. Nilikuwa nimeiagiza alafu nikashindwa kuitumia. Nimefuatilia sana kwa ukubwa. Ni sasa nataka nikuonyeshe mambo ambayo nimegundua ili uweze kuitumia. Kwanza ilikuwa haina betri. Picha inaanza hivyo. Ilikuwa haina betri. Umeona hapa nimeshaweka betri zangu hivyo. Umeona? Sasa mtihani hizo betri kujua ni saizi gani. Nimehangaika sana kwenye maduka ambazo wanauza hizo betri. Baadaye nikariski ya kwanza, nikajaribu kucheki nijue kujua inaweza ikatosha, nikajaribu haitoshi, buku ikaenda. Nikajaribu ya pili, hizo zikawa zimekaa hivyo na zinawaka safi. Kwa hiyo hizi zinawekwa betri kama hivyo. Umeona? Umeona? Hii mashine nilivyonunua nililetewa na vitu kama hivi. Kashangaa sana. Hichi ni kitu gani? Umeona? Sasa katika soma yangu napitia pitia na video nyingi nikaja kujua kwamba hii pH meter ili iweze kufanya kazi vizuri lazima kuna kitu kinaitwa calibration. Umeona? Calibration ni kitendo cha kuiseti hii ili iweze kufanya kazi vizuri isitokee makosa yoyote. Kwa hiyo sasa hizi kazi yake ni kuweka kwenye nini? Kwenye maji ambayo yana centigrade ngapi? 25. Sasa nikaanza tena kutafuta sasa kitu kingine kinaitwa thermometer. Thermometer tafuta sana madukani ambayo itapima maji, nilikosa. Ila katika pambana pambana yangu nikafika kupata thermometer ya mtindo huu hapa. Hii inapima maji. Umeiona hii? Hii inapima maji. Kwa hiyo sasa hii ndio inapima maji. Sasa ndio tunatakiwa tupate maji yetu ya sentimita ngapi? Nani centigrade ngapi? 25. Tukishaweka hii solution kisha ndio tutaenda kuweka hii nini pH meter yetu ili tuweze kuirekebisha. Mimi nitaelekeza inarekebishwa vipi. Umeona, mimi nitaelekeza inarekebishwa vipi, ila kwa jinsi nilivyoona hivyo. Na kitendo cha calibration unakifanya kwa muda, yani kitendo cha calibration unakifanya baada ya muda fulani unakifanya tena. Usipokifanya kinaweza kikakupa majibu ya tofauti, au unaweza ukapata wrong result, majibu tofauti kwenye pH yako ikasoma tofauti. Kwa hiyo sasa ukinunua hii baadaye, inawezekana baada ya hata miezi mitatu minne natakiwa ununue, na hizi pia huwa zinauzwa. Umeona? Utachovya hapa, utasoma hizi, na inachovya hii utaweka humu, utasoma, itasoma pia. Ila mimi nitaelekeza wanafanya vipi. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Hii hapa ni thermometer. Kwa hiyo nitaenda kuandaa maji yangu alafu kisha nitapima. Nitapima na hii thermometer yangu. Kwa hiyo tunaanza kwanza na hii thermometer. Ngoja tuandae maji uone. Kwa hiyo hapa sasa naenda kuweka hii ili niweze kupata centigrade ngapi? 25. Nadhani unaiona hapo. Kuna kamstari kekundu hivi kanapita. Hako kamstari ndo kanaonyesha kana centigrade ngapi. Hapo naonyesha kama 24 hivi. Yaani nipime na humu. Unaona? Ngoja hapa sasa niongeze kidogo ifike hata 25. Niongeze hata maji ya joto kidogo hivi ili ifike 25. Kwa hiyo hebu endelea kusubiri. Haya, tunaona hapa. Kwa hiyo hapa nakwenda kupima hapa. Umeona 0 centigrade, 10 centigrade, 20, 20 hadi hapa ni 25. Kwa hiyo ya kwanza ni 25 tayari. Nenda ya pili Na ya pili hivyo hivyo, niliongeza maji ya joto kidogo, sio joto sana, mengi ni ya baridi tu ya kawaida, ndio anakuwa na 25 centigrade. Kwa hiyo hapa kitu ambacho sasa nakwenda kukifanya, nakwenda kuchukua hizi, moja naweka humu, moja naweka humu. Okay, sawa. Sasa hizi tuna solution ambayo ina pH ya 4 na hii hapa ina pH ya 6.8. Nadhani umeona hapo. Na haya tuna maji ya kawaida, haya maji ya kawaida. Kwa tunachokifanya tunawasha mashine yetu. Tunawasha mashine yetu na bofya hapa, tunakwenda kuanza kuweka humu. Nazamisha humu. Sasa hapa shuti hapo waone hapa. Hapo unabofya cal. Umeona hiyo 6.8 hiyo? Kwa hiyo ndio inatakiwa itokee hiyo. Tuone hapo itajitokeza hapo. Tumeiona hiyo? Baada ya hapo nachukua tishu. Baada ya hapo naenda kupima na humu. Kisha weka hivi unabofya cal. Humu inatakiwa ipatikane 4. Umeona hiyo 4? Saizi hapo imeshafikia 4. Kwa baada ya hapo tutaizima, tutaifuta. Ndo namna ya kuweza kuanza kutumia pH meter. Kwa hiyo lazima uwe na hizi pH buffer powder, inaitwa pH buffer powder. Zipo za mtindo huu hapa. Umeona? Na mtindo huu. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza kuanza kuitumia, ikisoma vipimo safi kabisa kama ulivyoelekezwa. Hapa isome 6.8, hapa isome 4.01, huku 6.8, 6.86. Ikishasoma hivyo, hii una uwezo wa kutumia muda wowote ukitaka kutumia, unakwenda kuitumia. Ina kijumba chake kama hichi, na kiweka humu, unaizima kwanza, unaiweka humu kwenye kijumba chake kama hivyo, unafunga. Kwa hiyo itunze vizuri ili isiweze kuharibika. Asante sana, naitwa Mwalimu Saranga na imani umeelewa jinsi ya kuanza kuitumia pH. Na wewe usije ukaletewa pH meter alafu ina nini? Ina vidude hivi ukashangaa vya nini? Kumbe kuna namna ya kuanza kutumia. Haitumiki tu kupima moja kwa moja kama wengi tunavyofikiria kama kwenye thermometer au nini. Bila hivyo inaweza ikakupa majibu ambayo sio sahihi. Nadhani tunafahamu pH meter inapima shampoo, liquid soap zote, sabuni za maji, inapima vitu vingi, pH vingi, ya vinegar inapima. Kwa wale wanaotengeneza vinegar, inapima pia vinegar, vitu vingi sana. Kwa hiyo ni wewe unaamua unatumia kwa ajili ya nini. Lotion unapima pia na vitu vingine kadha wa kadha kadha wa kadha. Kwenye comment unaweza ukaorodhesha vitu ambavyo vinapimwa na pH meter. Nikutakia siku njema, naitwa Mwalimu Saranga. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Tunafundisha vitu mbalimbali, sabuni ya maji, tunafundisha sabuni za tiba, sabuni za mche, pilipili, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande. Nikutakia siku njema, karibu sana, karibu sana. Bye bye.